Kwa jina mimi naitwa Hassan Marwa, ndiye mwenyekiti wa koo ya Bwiregi Tanzania hapa na Kenya. Kwanza nashukuru sana viongozi mliofika, akina OCD wetu namuona. Kwanza salamu nisipeleke kwa Mama Samia rais wetu kwa kutuletea haya. Asingekuwa yeye haya hayangefika hapa, kwa sababu makanisa na viongozi wengine walikuwa wanatunyanyapaa. Lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, nawashukuru sana. Tangu mfike hapa mikutano imekuja ya mara kwa mara. Na mheshimiwa mkurugenzi na kuona leo idara ya maendeleo ya jamii. Asanteni sana wageni wetu. Mimi naomba kwanza niombe nirekebishe usemi aliyousema mkurugenzi wa wizara isiyo ya kiserikali. Kitu hiki cha au ukeketaji huu ulishapitwa na muda. Ni kwa kuwa tu nyinyi mnatunyanyapaa. Hamufiki karibu na sisi, mmekuwa mashirika, mnafika makanisani na shuleni. Je, shule ina watoto? Au pale mnapokwenda nyinyi kukaa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ana mtoto wa kukeketa? Sisi hao ndio mfika kwetu ili mpate semina. Kulikuwepo na kutoka masikio, tulikaa wenyewe tukaona sio kitu. Kuchonga meno ili tukaona hakufai, tukaacha. Tunaenda na mambo ya kisomi, mkuu wa wilaya nikwambie. Na ile kamata kamata, ile kamata kamata inayokuja kwamba kamateni wazee wameruhusu ukeketaji ni uongo mtupu. Kila mtu anajipangia mwenyewe, anajipangia mwenyewe nyumbani kwake. Lakini sisi wazee tumekataa. Hebu ulize OCD aliyeenda. Tulikataa. Sasa hivi mnadanganywa kwamba tohara ipo. Kwa nani? Kama kweli si watu wanawadanganya ndugu zangu. Tumekataa, tuna uchaguzi na mwaka ujao uchaguzi upo. Na ukeketaji wa kike ulishaisha. Kwa sababu kabla ya kuzaliwa Kristo,
Makofi na vigelegele jamani.
kabla ya kuzaliwa Yesu Kristo, ukeketaji wa kike haukuwepo, isipokuwa kiburi kikaja kwa watoto wa kike. Mtoto wa kwanza kukeketwa alikuwa anaitwa Rubi Nyatuma, aliyetokea Inchagi mwaka 1810. Ndio ukeketaji ulikuja. Ni wapi historia? Sasa yule mtu alikuwa anapiga kelele kama mwanaume. Hatimaye wakasema hivi, huyu ni kijana ni mwanamke, lakini ana matiti. Basi walipomchunguza yule mama kabla nyembe asijaja, akawekwa galani, akaangaliwa, akakutwa ni mtoto wa kike. Alipoondolewa ile silaha, basi yule mola alikapungua na hakusema kama mwanaume. Ndio ukeketaji ukaja. Hatukuwa nao sisi Wakuria, niwaambie.
Asante sana wazee.
Kwa hayo machache, hao ndio wazee wangu. Mia pia ni mjumbe wa koo 12 wilaya ya Tarime. Asanteni sana.
Mzee wa mila amesema ukeketaji umekwisha. Kwa hiyo nani nimpe mji aseme kweli au si kweli? Lakini pale pia tumesikia taasisi ya takwimu ya taifa inasema upo na mmebadilisha mbinu, ambapo sasa hivi wakunga wa jadi wanakeketa kwa 55% ikilinganishwa na 26%. Mmeshusha umri. Kwa hiyo naomba akina mama na akina baba tufunguke sasa hapa kwamba ni kweli mbinu za ukeketaji zimebadilika na zikoje na nini kifanyike. Tuanze na yule pale, njoo, alafu nitakuja.
Karibu, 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 karibu.
Unasema majina sema
Sema jina lako na
Kwa majina naitwa Bedina Robert, nimetokea kijiji cha Ngerengere, kata ya Legicheli. Kwa kweli mbinu za ukeketaji zimebadilika. Kipindi cha nyuma mabinti walikuwa wakifunga kanga na kofia, lakini kwa sasa hivi wametumia mbinu, mabinti wanajifunga shuka kama watoto wa kiume. Ina maana kwamba ni ngumu sana kuja kuwatambua kwamba ni watoto wa kike. Ndivyo ilivyo.
nini kifanyike kukabiliana na mbinu hizo sasa?
Kitakachofanyika ni elimu kutolewa, hususan kwa wazazi wetu. Kikubwa wazee wa mila wanasema kwamba wenyewe hawajai kumfuata mzazi nyumbani kwamba tuletee mtoto wako, isipokuwa wazazi ndio wanachukua watoto wao na kuwapeleka.
Wewe hii unaizungumziaje ya wazee wa mila wanaposema haya mambo sisi tulishanawa, tatizo liko kwenye miji ya watu?
Kikubwa mi naona kama vile wazee wetu wanatudanganya, kwa sababu unajua siku zote mtu anaweza akafika hapa akazungumza jambo tofauti na lile lililoko moyoni mwake, isipokuwa tu amefika mbele za watu akawafaidisha watu kwamba mimi kweli nimesema kwamba hili jambo limefanya limeisha, ila wakitoka hapo wakienda huko wanayoyapanga ni mengine tofauti na wale wazungumza hapa.
Kwa nini? Una wito gani kwa wazee wa mila walioko hapa na wengine ambao hawako hapa?
Wito wangu, naomba wazee wa mila kile wanachokizungumza hapa kitoke ndani ya mioyo yao, wasipende kutudanganya mbele za umati.
Na pia tunaomba wazazi, yani mabinti wenzangu, mtoe elimu juu ya ukatili wa kijinsia. Mabinti waelewe kuwa mtoto wa kike hapaswi kukeketwa, maana unapokuwa umekeketwa pia umeshakuwa kilema hivyo.
Hayo ni madhara. Haya, tupate mchango mwingine hapa, alafu nitakuja huku, alafu nitakuja huku na wazee wa mila wataongea. Alafu sasa, karibu karibu
Asante. Nitaingia kwanza upande wa wazee wa mila.
karibu.
Wazee wa mila wamesema kwamba wameacha. Ndugu zanguni, baba zangu au kaka zangu mliomo humo, naomba kama mlivyosema mbele za Mungu, muwe kikundi cha maokoto, sio kikundi cha kuhamasisha ukeketaji. Ikiwa ni shughuli kwamba kila baada ya mwaka tasa mnakwenda kufanya hizo mila, hiyo miaka muitumie. Siku hizi hata kuna mfuko wa bima, mtatibiwa bure, na mambo mengine muache kabisa. Mbinu nazosema ni kweli zimepungua, lakini ukeketaji haujaisha, upo. Sasa hivi mfano zamani walikuwa wanafunga kanga, wanapakwa poda, lakini kama walivyosema kwamba siku hizi ni sehemu yoyote kwenye mahindi, yani mtu anakeketwa, isipokuwa ni kweli wamepunguza. Mimi mwenyewe kama mpingaji wa ukeketaji na ukatili wa kijinsia, siku moja nilijifanya kama na mimi nomugoti omoto, yani mshika kichwa, nikajifanya nikapeleka binti wa jirani, nikaenda kwa kutokulijua, nikasema nimeleta mtoto wangu nimkekete, akasema hatukeketi. Tukaingia chocho, akasema kwamba kaa kidogo, yani shida ni maokoto. Tulienda pale haja mkeketa, shida si 20,000, tukamlipa tukatoka. Kwa hiyo mimi ninachojua shida ni maokoto. Hata hao wazee walioondoka, ikifika mwaka wao ule, hao wazee wakahamasishwa, wakapewa kitu kidogo, wasikutane pale, lakini hichi ni kichochezi. Asanteni na wasi.
Makofi kwake. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hebu sikiliza hii. Mzee mmoja wa mila akasema, mtoto wetu, naona unakuja Tarime mkurugenzi kila wakati, nikupe siri. Zamani ukeketaji ulikuwa tunasema wakunga wa jadi wameokoteshwa visu, lakini sasa hivi mkurugenzi, kila kichwa kinachokeketwa ni 30,000. Wakikeketwa 1,000 unajua ni milioni ngapi? Nikasema sijui hesabu. Akapiga piga mwenyewe. Sasa anasema tunachokifanya siku hizi tunawapanga wale ngariba, tunatafuta wale waaminifu, tunamwambia Robi, kesho utapita njia panda ya Mriba saa 12:30 tutadondosha visu pale, alafu utaokota, utapiga ishara umeokoteshwa na mizimu, lakini cha kwetu unatugawia. Nikasema na hayo yapo, tuendelee. Zimebadilikaje mbinu za ukeketaji? Nataka michango mingi. Yaani nakwambia unaposema maokoto si mchezo. Wanasema mpaka wanapanga nani wamuokoteshe visu, na kwa sababu huku nyuma mlikuwa mnajua ni mizimu imemuotesha, kumbe sasa hivi inapangwa kwa sababu ya pesa. Hiyo ni kweli si kweli?
Ni kweli ukeketaji ambavyo wamesema wazee wetu wa mila, ukeketaji haujaisha. Ukeketaji wilaya ya Tarime bado ukeketaji upo, ila mbinu ndio zimebadilika. Zimebadilika sasa hivi. Ile utembeaji ambao watoto wa kike walikuwa wakikeketwa wanatembea barabarani, sasa hivi haipo, kwamba wanatembea wanawatembeza, sasa hivi wanapelekwa kwa boda. Kwa ushauri wangu, wazee wa mila, mlivyozungumza kwamba mmeacha ukeketaji, ni kweli. Ni lazima hili tunalolitamka hapa mbele ya Mungu tulifanye kwa kumwogopa Mungu. Tunalolifanya si jambo jema. Tuwe na umoyo wa kuwa na uroho wa Mungu, maana kwa kweli ukeketaji unadhoofisha watoto wetu na unawadhoofisha hata kiakili. Mtoto akishakeketwa tayari mawazo yake hata kwenye masomo hayapo. Sasa hivi tubaki kukeketa mtoto akili, tusikekete mtoto mwili, tunawadhoofisha. Kiujumla, wilaya Tarime tuepushane na ukatili wa kijinsia. Kwa jina naitwa Kadogo Francis, ni mwanaharakati wa kujitolea kutoka kata ya Bumera.
Asante. Wakikeketwa hawa watoto wadogo, mmoja akaenda akaitwa na mwalimu, wewe sikiliza, tumeenda shule moja, Akamuita we kunene.
Ya, sogea dada. Ndio dada langu.
Kunene maana yake ni mwalimu anamuita huyu mtoto ametoka kwenye kukeketwa, akaambia we kwanza ni kunene.
Kuwa kajasiri, kuwa kajasiri.
Kunene ni nini?
Ni mtoto ambaye hajakeketwa. Mama ambaye hajakeketwa.
Ambaye amejifungua. Sema sasa vizuri.
Kunene ni mama ambaye amejifungua, ambaye hakukeketwa, ndio anaitwa kunene.
Hebu sema majina
Kwa majina anaitwa Nyambuli Julius kutoka Susuni.
mengine wanayoitwa ambao hawajakeketwa.
Kuna wengine anaitwa Wasagane, Lukunene, ndio kama hayo.
Yana madhara gani hayo majina na una ushauri gani?
Hayana madhara ila hapana. Hayana madhara. Kuitwa kunene hayana madhara, hayana madhara yoyote ila.
Huyo mama.
Kwa jina naitwa Angelina Chacha Rioba. Kwa jina naitwa Angelina Chacha Rioba. Kwa upande wa Likunene, niseme akina mama au nisiseme? Mimi ni mmoja wapo wa mwenyekiti wa Makunene. Alafu Makunene, Kunene ni mwanamke ambaye ameolewa, hajatolewa king'amuzi. Sawa? Wakina mama, naomba tuelimike, kwa sababu mtu anaweza kuolewa kwenye mji sio mila na desturi zao. Madhara yake kwa mama mwenye kuitwa Likunene ni kumkosi kisaikolojia, kimawazo, anakuwa na mawazo tofauti, kwa sababu mawazo yake ni kwamba unaponiita Likunene, kama sina msimamo, kuna mashemeji, kuna wake wenza. Kipindi kile cha kuzaa unazaa, unakuta unatolewa king'amuzi kinaisha. Sasa wanasema kwamba huyu mama atatuzalia vipi ni Likunene? Na ukiangalia asilimia kubwa ya Makunene miji yao ina maendeleo sana, kwa sababu mimi ni mhamasishaji wa kupinga ukatili wa kijinsia kwenye shirika la Plan International, ni mhamasishaji kati ya Binagi. Kwa hiyo najua madhara hayo ya ukeketaji.
Una ushauri gani?
Nina ushauri wa kina mama wenzangu na wakina baba wale waelewa. Naomba wakina mama tusomeshe watoto wapate elimu.
Kilichopo ni kwamba kama huu msimu sio mwaka wa tohara, huenda mmesema tohara zimeisha, ila Mwenyezi Mungu ananiona tohara hazijaisha. Wanatumia mbinu zingine kumkamata mtoto wa kike, after time ya mwisho wakishamkeketa wanamficha ndani. Yaani hapo anakuwa zululi. Huwa kuna vile vikosi wanavyozulua kwamba sijui lika, alafu ila sasa hivi anakuwa hazuruli. Kwa sasa hivi kutakuwa kama hamna tohara, wazazi ni marafiki wa watoto, na hawa babu zetu wanasema tohara zimeisha. Huenda huu mwaka hamna tohara, ila miaka inayofuata tohara zipo.
Mwaka huu ipo.
Ipo. Sasa hapo ndo hawezi wakaambia kwamba ipo, kwa sababu hawezi kuonekana wabaya mbele ya viongozi wao.
Unawaambia nini? Sogea hapa uje ongee na wazee wetu. Hapa hapa tu usio ongea nao hapo hapo. Ongea hawa.
Kama alivyosema dada kwamba sawa, kama alivyosema dada kwamba elimu, wapewe elimu.
Wazee wako kuongea nao hapo hapo.
Swala la elimu toka mwaka 2008 elimu imeenezwa mashuleni, makanisani na sehemu zingine wametembeza semina, na hata mashuleni wameanzisha virabu vya kusimamia nini ukatili wa mtoto wa kike. Lakini masuala ya ukeketaji hamjaacha. Yaani mimi kama mnanifanya chochote, Mwenyezi Mungu anilinde. Na kuomba Mungu nilinde dhidi ya hatari hii. Ila Mungu ananiona, tohara hamjaacha. Huenda mmeongea hivi mbele ya viongozi wenu, muonekana kwamba nyie mpo wema, kumbe time ya mwisho mtoto wa kike mnamkeketa, matokeo yake shule anaenda, concentration darasani zero, mwisho wa siku anafeli, shule haendi. Amefeli sawa, kuna vyuo vya kati, vyuo vya ufundi, kwa nini msimpeleke shule? Kinachotokea mtoto anaozeshwa. Au kama mtoto wa miaka 12 anaenda kumtunza mbaba, anawezaje kutunza familia?
Hebu mbaba, hebu fafanua.
Anamleaje mtoto? Babu.
Babu, hebu fafanua inakuwa kuwaje?
Ndio. Mtoto ana miaka 14 anaenda kuozeshwa, sawa, hapo kashakeketwa.
Na wa umri wa miaka mingapi?
Haya. Umri yani anamzidi hata baba yake, kwa ni babu.
Kama miaka mingapi kadiria?
Kama miaka 60 hivi. Haya, anaenda anapo
Alafu unatakiwa umuite husband, baby, baba watoto.
hapo sasa, na hajui kumtunza mume, hajui kulea mtoto, atamtunzaje?
After time ya mwisho ndo zile mnakuja kusema oh, wakule wakatili, mnapiga watoto wa kike. After time ya mwisho mnakuja mnatulaumu eti sijui tunakimbia tohara. Mnachonifanya nifanyeni, ila Mwenyezi Mungu ananilinda, mtashindwa.
Una wito gani kwa watu wengine wote sasa kuhusu ukeketaji?
Kwa watu wengine wote, kwa upande wa serikali, serikali kweli wanafight kwa wanavyoweza, maana kila mwaka huwa wanapelekewa vyesi ambavyo watoto wamekeketwa, sijui wazazi wamekamatwa. Mzazi akishafungwa akitoka kule ndo anarudi na miasira. Yaani kama kukeketa sasa sijui ndo mnakuwa mmempamba moto kwamba huyu mtoto kanipeleka mimi kituoni, sasa subiri nitamuonesha. Kinachotokea time ya mwisho mtoto anakeketwa ni kwa lazima. Mfano mwaka wa tohara, mabinti wamekimbia walivyotoka kule, wametoka mashuleni kwa kuna corona. Ilikuwa 2019 kwa kuna corona. Watoto wamekimbia wameenda kambini Masanga. Kilichotokea mzazi anafika pale anasema nipe mwanangu, sijui kuna usalama, sijui hakuna tohara nini. After time ya mwisho anapomchukua mtoto akifika nyumbani sio kisu tena, sio wembe, no, ni chupa. Mkeketa mtoto kwa chupa. Alafu sasa kinachokuja kutokea unasema huyu alikimbilia TFGM amejileta. Sasa atajua wanatoa mpaka labia minora zote, sio clitoris yenyewe. Sasa kinachotokea ni nini? Mtoto anaolewa mdogo, afanye nini? Upande wa serikali tunashukuru kwa kweli, mkono mnatuunga ndio, ila shida ipo kwa wazazi wetu.
Asante sana.
Mwangalie mtakavyotusaidia jamani watoto. Yaani shida ipo tu kwa wazazi. Elimu wameeneza kila sehemu, mpaka wanaitisha wachungaji. Wachungaji ili wanavyoenda makanisani wahubiri jambo hili la ukatili wa kijinsia. Ila time ya mwisho mzazi anakuwa ni mgumu kuelewa. Hapo hivi kuna sasa hivi hamna tohara. Nikienda nyumbani, my dad is, yani friend, yani rafiki kabisa. Ila sasa mwaka ambao kuna tohara afu bahati mbaya hajanikamata. Najua nipo natafutwa, mmeniona. Si mlisema nimeolewa? Mmeniona. Mwambieni anifuate.
Majina yako? Sema majina yako.
Kwa majina naitwa Veronica Shadrack.
Asante sana. Tarime safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliona tutumie mbinu hii ili pia wananchi wenyewe waweze kuweka mikakati na kuibua, kwa sababu mimi na wewe hatuwezi kufika kwenye jamii tukajua yanayofanyika. Moja ya kisa kinachosikitisha ni hiki kilichotokea hivi karibuni. Mama mmoja alikeketwa, damu yake ikaganda. Ilivyoganda akalazimika kushikwa na kaka zake wakubwa, alafu mkunga wa jadi akatumia gunzi kwenda kutoa zile damu. Kwa hiyo tufike mahala jamani, tukubaliane. Nafasi hii ya mwisho sasa niitoe kwa mtendaji wa kata ya Ganyange. Wewe huko huko, nini kinaendelea na nini umeanza kukifanya na nini kifanyike zaidi? Karibu.
Tega. Mbinu zimebadilika, zimebadilika haswa. Yaani mbinu zimebadilika. Umri wa ukeketaji sasa umeshuka. Tulikuwa tumezania sasa miaka 10 hadi 14 watu wanakeketwa, lakini sasa hivi ni kuanzia miaka 5 kushuka chini. Tulikuwa tunasema oh, ngariba mko wapi? Ngariba acheni kukeketa, lakini sasa hivi wanaokeketa ni wakunga wa jadi. Wakunga mpo? Ni wakunga wa jadi ndio wanaofanya kazi hii. Sasa hivi mbinu zimebadilika. Mama Gati anamshika Mama Siwema, wawili tu wanasema wanakwenda kutembea kwa Mama Robi pale, kumbe ndio wanaenda kukeketa, wanarudi kimya kimya, zoezi limekamilika. Sema mara nyingi tu unamuona Waisiko waliomkeketa anakosa raha tu hapo kwa huo muda, anatembea anabadili miondoko hivi hapo, lakini hauwezi ukagundua. Kwa hiyo mbinu zimebadilika. Yale maandalio tulikuwa tunajua kwamba sasa huu ni muda wa kukeketa, wataandaa unga, wataandaa nini, yani yale maandalizi kwa pamoja, yale maandalizi ya sherehe hayapo. Mambo ni kimya kimya, hakuna kuchinja, hakuna kufanya nini, lakini zoezi linaendelea. Kinachotakiwa kifanyike kwanza ni sisi wanajamii wenyewe tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunapiga vita vitendo vya ukatili dhidi ya watoto wa kike na wanawake. Tuelimishane, tubadilike. Wakunga wa jadi ambao kwa sasa wanafanya kazi hiyo, sisi kama viongozi wa serikali ambao tumeaminika tukawekwa na serikali, Kwenye eneo fulani kwa ajili ya kusaidia jamii fulani, basi tufanye kazi zetu ipasavyo. Tuwatambue wakunga wetu wa jadi, sawa, tunajua wana msaada, tumewakuta wakisaidia sana jamii kwa mambo mbalimbali, lakini sasa ifikie mahali tuwatambue ni wakina nani wakunga walio waaminifu na wanaofanya kazi zao kama inavyotakiwa, lakini sio wakunga wale ambao wanakwenda kuendeleza vitendo vya ukatili.
Sana.
Asante.
Asante sana. Asante sana.
Mimi naitwa Shura Jumanne Nyamaka, mama yake Devi, ni mtendaji wa kata ya Ganyange, Tarime DC, tarafa ya Nchage. Asante.
Asante sana.
Okay, asante.
Mdahalo wetu unaishia hapo, tuendelee na ratiba inayofuata.
Asante sana, asante sana. Makofi na vigelegele.
Kwa majina yangu naitwa Margaret Kadwela, nafanya kazi na shirika la Kivulini, shirika la kutetea haki za wanawake na watoto. Mbele yako ni wanaharakati au wana mabadiliko ngazi ya jamii waliojengewa uwezo na shirika la Kivulini. Shirika la Kivulini kwa kushirikiana na halmashauri ya Tarime tunatekeleza mpango wa pamoja wa kutokomeza ukeketaji, mimba za utotoni na ndoa za utotoni katika kata mbili, ambapo kata ya Mliba na kata ya Ganyange. Kwa hivyo tunafanya kazi ya kujenga uwezo katika taasisi mbalimbali, lakini pia kwa wana mabadiliko ngazi ya jamii. Wana mabadiliko hawa ngazi ya jamii tumewapata kutoka kwenye jamii zetu ambazo ndo changamoto kubwa za ukeketaji, ndoa za utotoni zipo. Kwa hivyo kila kata tuna wana mabadiliko 9. Wao walipatikana kwa kusaidizana na wenzetu wa DC, wa DC zote mbili kwa kata ya Ganyange na kata ya Muriba. Tuliweka matangazo, waliomba wenyewe wakitaka kujitolea kutoa elimu kwenye jamii na kusaidia jamii kupata uelewa kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na ukeketaji, ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Kama unavyofahamu mheshimiwa, kwamba tuna changamoto nyingi sana. Serikali inaweka nguvu kubwa katika ujenzi wa madarasa, uwepo wa madawati, lakini watoto wanaoenda shule ni wachache. Kwa hivyo hii nini kinakwamisha? Ni kwa sababu ya mimba za utotoni, ndoa za utotoni na vitendo vya ukeketaji. Na moja kati ya changamoto kubwa, mabinti wengi wakishakeketwa wanajiona wamekuwa na hawawezi kuendelea na shule. Ndio maana tukaona sasa tuweke nguvu kubwa kwenye jamii ili elimu ifike kwenye jamii na mwisho wa siku jamii ipate uelewa, wapeleke watoto shule. Sasa tunazo kauli mbalimbali, kauli mbiu mbalimbali ambazo tunazitumia kwenye jamii kuhakikisha jamii inapata uelewa. Kwa mfano hapa tukisema chapa kazi sio mkeo. Kauli mbiu hii inahamasisha jamii kuwekeza nguvu kazi nyingi kwenye utendaji wa kazi na kuzalisha kipato cha familia kuliko kuwekeza kwenye ukatili ambao mwisho wa siku hauleti manufaa ngazi ya familia. Lakini pia tunasema kama unapenda sketi za shule, mshonee mkeo. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini ya kwamba mabinti wengi wanaishia kwenye ndoa ya utotoni kwa sababu ya wababa mbalimbali ambao wako kwenye jamii. Wanawatumia mabinti wadogo, wanatamani kuwaoa mabinti wadogo, na mwisho wa siku mabinti wale hawafikii ndoto zao. Sasa kuliko kutamani mabinti wa shule ambao serikali imewekeza nguvu kubwa, ni bora sasa watumie hizo nguvu na hizo matamanio kwa watu wazima wenzao kwa kuwashonea sketi. Lakini pia tuna kauli mbiu nyingine tunasema familia salama, jamii salama. Kwenye kauli mbiu hii tunamaanisha ya kwamba ili tuwe na Muriba iliyokuwa salama, ili tuwe na Ganyange iliyokuwa salama, lakini ili tuwe na Tarime iliyokuwa salama, basi inaanza kwenye ngazi ya familia. Familia pale tusiwe na maugomvi, tusiwe na mafarakano, tusiwe tunatenda ukatili, tusiwe tunapigana, tufanye shughuli za maendeleo, basi tutatengeneza Muriba na Tarime na Ganyange zilizokuwa salama. Karibu sana mheshimiwa.
Asanteni sana na jipigie makofi mengi sana kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Asante sana.
Tupo kwenye kata mbili.
Ndiyo.
Kuna utaratibu gani wa kwenda kwenye kata zingine ili kufikia kata zote 26?
Aha. Sasa tuna mradi wetu ni pilot, ni mradi ambao wa majaribio ambapo wafadhili wetu wametupa tuanze na kwa kata mbili. Kwa hivyo tutakapofanikiwa kufanya vizuri zaidi kwenye hizi kata mbili, tuna uwezekano mkubwa wa kuongeza kata zingine. Kwa hivyo ni mradi wa miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Mmeanza lini?
Ndio tumeanza mwezi huu.
Mwezi.
Ndio.
Tuweze kufikia kata zote 26 na hatimaye tuongeze na kata zingine 8 za Tarime mji ili tufikie kata zote 34. Mungu abariki sana, asanteni sana.
Ndugu wananchi, leo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024 kwa Afrika ni siku muhimu sana.
kwani tunaadhimisha kilele cha siku ya mtoto wa Afrika. Aidha, naamini sote tuliojumuika hapa tunatambua chimbuko la maadhimisho haya ambayo yametokana na mauaji yaliyotokea nchini Afrika Kusini ambayo yalihusisha watoto takriban 2000, mauaji yaliyosababishwa na utawala wa makaburu wa wakati huo katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika ya Kusini. Kupitia maadhimisho haya, serikali na wadau wa maendeleo tunakumbushwa kuandaa mipango thabiti ya kuwaendeleza watoto na kukuza ufahamu wa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuhusu utatuzi wa changamoto zinazowakabili watoto na kuzipatia ufumbuzi kwa wakati. Wakati mdahalo unaendelea, tulimsikia mwanafunzi aliendelea kutoa ushuhuda kwamba changamoto ya ukeketaji kwa watoto kwa wilaya Tarime haujaisha kama ambavyo tumeelezwa na wazee wa mila. Wazee wa mila wameeleza vizuri, ninaomba tuwaelewe. Wamesema wao wamekataa ukatili wa kijinsia kufanyika wilayani Tarime, na wamesema yaliyobakia yanafanyika ndani ya nyumba. Kwa hiyo naomba tuwaelewe vizuri, wazee wetu wa mila wamesema ukeketaji Tarime sasa basi, lakini bado kuna changamoto kwenye kaya moja moja, na nyie ni mashahidi. Mkurugenzi wetu wa Kivulini ametueleza mbinu zimebadilika, lakini hata namna na umri pia umebadilika. Lakini hata kina mama mliopata nafasi ya kuzungumza pia mmeeleza kumuunga mkono mkurugenzi wetu wa Kivulini kwamba mbinu zimebadilika. Sasa kinachotakiwa tuunganishe nguvu zetu kuanzia kaya, mtu mmoja mmoja, taasisi na serikali, tuweze kubaini hizo nyumba moja moja ambazo bado zinaendeleza tabia hii. Dr. Samia hoye! Siku ya mtoto wa Afrika hoye!
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema elimu kwa mtoto, elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi. Na msisitizo mkubwa kwamba mkuu wa wilaya, wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya yetu, lakini amani duniani, amani ya Tanzania, amani ya kata ya Mliba inaanzia majumbani. Kwa msisitizo mkubwa ni kila mzazi kuchukua wajibu wa malezi ya kuhakikisha anawaandaa watoto wake kwa maarifa sahihi, maadili sahihi. Tukichukulia kuna changamoto nyingi, lakini na stadi za kazi, na hatimaye wawe ni raia wema wa Tanzania. Tunapoazimisha maadhimisho ya leo, mkuu wa wilaya, serikali imefanya mambo makubwa sana. Moja ya eneo ambalo limefanywa vizuri sana ni kuandaa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukeketaji. Pamoja na jitihada hizo, bado tuna changamoto ya ukeketaji. Tukichukua takwimu za Taasisi ya Takwimu ya Taifa za mwaka 2022 zimebainisha bado kwa wilaya ya Tarime kiwango cha ukeketaji ni 28%. Kimepungua lakini bado kipo kwa 28%. Lakini ambayo ni ya msisitizo leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbinu za ukeketaji Tarime zimebadilika na zitahitaji sasa vyombo vya ulinzi na usalama, taasisi za dini, wanajamii wote na sisi tubadilike. Na mwaka huu kama tunavyojua ni mwaka wa ukeketaji. Kwa mujibu wa utafiti wa Taasisi ya Takwimu ya Taifa, mbinu za ukeketaji Tanzania zimebadilika ikiwemo wilaya ya Tarime. Mbinu ya kwanza, wameshusha umri wa ukeketaji, ambapo sasa hivi watoto wanakeketwa chini ya miaka 5 sawa na 34% ikilinganishwa na 28% wa miaka 10 Na 14. Wale wa miaka 15 mpaka 49 ni 8%. Lakini mbinu nyingine iliyobadilika, wanaokeketa miaka mingi walikuwa ni ngariba. Kazi hii sasa hivi imevamiwa na wakunga wa jadi, watu ambao hawakuwahi kutuhumiwa wala kuhisiwa watafanya kazi hii. Kwa mujibu wa takwimu za taifa, 58% ya waliokeketwa mwaka 2022, 55% walikeketwa na wakunga wa jadi ikilinganishwa na 26% waliokeketwa na ngariba. Hii itatuhitaji tubadilishe mbinu zetu. Lakini eneo lingine ambalo ni changamoto, kwa nini tuko Mriba leo? Mriba iko mpakani mwa Kenya na Tanzania. Kenya na Tanzania kote kuna ukeketaji. Walichokifanya, wamekuja na mbinu ya cross border, ya kuvuka mpaka. Wa huku wanavuka wanaenda Kenya kama vile ugenini, na wa kule wanakuja huku. Eneo lingine waliobadilisha sasa hivi, koo zote 13 zimekuja na mkakati wa kukeketa kwa mwaka mmoja ili kuzoofisha jitihada za vyombo vya ulinzi na usalama kwamba utakimbizana na wawapi. Eneo lingine waliofanya, hawakeketi eneo moja. Sasa hivi wanakeketa kwa mafungu mafungu na kwa kutumia bodaboda. Hawa wakeketaji wakiwemo wakunga wa jadi na ngariba, watoto wanakuwa wameweka mafungu mafungu, lakini pia wanamaliza wanavaa nguo za kawaida. Sasa hizi hawavai yale mavazi rasmi, na wameacha kuchinja baada ya kuona jitihada za serikali zimekuwa nyingi, wananunua nyama ya buchani. Kwa hiyo hizi zote, nipende kutumia maadhimisho haya kuwaomba wenzetu wa jeshi la polisi, idara ya uhamiaji na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, serikali za mitaa, kwa mwaka huu tunapoelekea ukeketaji Kivulini, tunaanza kutekeleza mpango wa miaka 4, na mpango huu umekuja na mbinu zilizobadilika. Tutatumia mbinu inayoitwa sasa, tutakwenda nyumba kwa nyumba kwa kutumia wana mabadiliko, tutakwenda kichaka kwa kichaka, boda to boda. Lakini tuombe wenzetu wa jeshi la polisi, dawati la jinsia, waache kusubiri wahanga wa ukeketaji kwenye dawati. Tuje na kampeni ya dawati linalotembea. Wakati tunaona wenzetu wana mahakama inayotembea, kwa mbinu hizi pia itabidi tuwe na operation maalum mkuu wa wilaya, na kuwe na uratibu wa kutoa taarifa namna gani. Tayari kata ya Ganyange tumeshaanza mikutano ya vitongoji na kata ya Mriba. Kote watafanya mikutano ya vitongoji, vijiji, tutakwenda kwenye shule zote za misingi, sekondari, tutakwenda kwenye vijiwe vya bodaboda, masoko yote, wamiliki wa baa, gesti na hawa wasafirishaji wa Probox. Nao wote tutawafikia ili tuweze kuja sasa kivingine, kwa sababu kwa mujibu wa mbinu zilivyobadilika na sisi nao tumeona tuje kivingine. Naomba kuwasilisha mgeni rasmi.